Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na mtoto mkutana kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wolper, AUNT Ezekiel pamoja na Maimatha. Kuna mambo naambiwa kwamba mambo sio mambo. Tunafahamu mwanadada Wolper pamoja na AUNT Ezekiel ni watu ambao washawahi kurushiana maneno, hawapatani kabisa. Na AUNT Ezekiel akafikia hatua akasema kwamba Wolper anajisifia mume wake ambaye ni Rich Mitindo, wakati mwanaume huyo yupo na mwanamke mwingine na yule mwanamke kazaa naye. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, wakaanza kutishiana, mara urafiki ukafa. Unajua walikuwa ni washikaji hao Bongo Movie hawa, karibia wote huwa ni marafiki, yani wale ambao ni kuna wale Bongo Movie ambao ni top, yani ukimwongelea Elizabeth Michael, Wema Sepetu, AUNT Ezekiel, Wolper, Irene Uwoya, hao huwa ni top akina Kajala. Sasa ni washikaji, lakini ifikia mpaka hatua wakawa wamekosana Wolper pamoja na AUNT Ezekiel, na chanzo ilikuwa ni mambo ya pesa. Wakaanza kutoleana siri zingine ambazo ilikuwa sio nzuri. Sasa unaambiwa sasa hivi mwanadada Wolper anamchukua mpenzi wa AUNT Ezekiel ambaye ni Kusah. Mume wake akiwa zake kule China, akiwa kule Guangzhou China. Sasa yeye ameona aanze kudate na Kusah. Ameanza kutembea na Kusah. Ndio vita ilipoanzia ya maneno. Na hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa, Wambea wakasema kwamba hii video imepostiwa na mwanadada Wolper, akiwa anaimba ule, anasikiliza ule wimbo unasema kama ambao ni wimbo wa kwake Rayvanny, Diamond pamoja na Jux. Kama umemchoka tuachie sisi. Kwa manake wakahisi ni moja kwa moja hilo ni dongo kwenda kwa dada yetu AUNT Ezekiel. Kama amemchoka Kusah basi amwachie Wolper, yeye ndo fisi anakula mpaka na mifupa. Anasemaje? Kwamba yeye kama umemchoka naomba umwachie. Tusikilize kwanza hiyo video afu tuone pia walimwengu wanasema nini kwenye comments. Baada ya dada yetu Wolper ameposti video hiyo, nakwambia sivi mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache. Dada akiwa na enjoy, lakini wanakuambia kwamba hili dongo linaenda kwa dada yetu ambaye ni mme AUNT Ezekiel ambaye ni mke wa Kusah.
Umemchoka, tuachie sisi, sisi ndo mafisi.
Kama unataka kumsikia wanasema kwamba mbona mapema sana jamani hizi, hii Mchaga wangu. Kama msitegemee huyu Mchaga kuachika, niko hapa mtakuja kuniambia Wachaga sio wajinga kiasi hiki. Jackie anawachola tu, ongeeni yote malizeni, Wachaga tunajielewa sana. Wasema huyu dada alitaka kuzaa na huyu kaka, basi kashamaliza mwenyewe na watoto wake, ana biashara zake, wamwacha flat tu maisha yake. Huyu asema kwamba kumbe wameachana eti. Nasikia Richi ana mwanamke huko China, pia Richi anafanya biashara zake huko. Halafu Juma Lokole aliposti picha za peji zao wakiwa wamepigana block. Nikaingia kuhakikisha kwenye akaunti zao zote mbili, nikakuta ni kweli wameblokiana Jackie na Rich Mitindo. Basi nikaanza kuwaombea dua kwa Mungu awaondolee huyo shetani ibilisi laana sumaka aliyeitia doa ndoa yao. Jamani, ndoa changa, wenyewe walikuwa wanapendana, wanapostiana, wana like na comments kwenye peji zao, lakini kwa sasa kwenye peji ya Jackie tumesahau kuona comments ya Rich Mitindo, na kwenye peji ya Rich Mitindo hatuoni comment ya Jackie wala like, jambo ambalo limetuaminisha wengi kwamba ni kweli haya yanaongelewa mitandaoni, lakini ile familia ilipendeza kweli kweli. Watoto wao ni wazuri jamani, Mama P na Baba P, nombeni mrudiane. Wasema Jackie na Rich wamepigana block kwenye akaunti zao za Instagram. Nasikia mambo ni mengi. Jackie sasa hivi anatoka na Kusah, inasemekana jamani, za ndani kabisa. Wasema kwa hiyo yeye hapaswi kujirekodi na nyimbo hiyo jamani, kisa nyie mtahisi kaachika. Wasema kwamba Mungu awafanyie wepesi waweze kusameana na kurudiana jamani, wale watoto wao, yani kiukweli sio vizuri. Unasema kwamba ukishaitwa msanii bana, inabidi tu uimbe kama sio juhudi zako. Nyerere ukiimba mwingine inaonekana umeenda kumwachi. Wasema dada alizidi nyodo, eti mume wangu ni wangu, Sitaki nimkute na mwanamke mwingine. Hawa viumbe ni wanakojoa wamesimama, sio wa kuamini. Yeye aliwaamini akahisi ameshaupiga mwingi. Sasa endelea kutulia, sasa tutakuona unaishia wapi. Hivi kumbe ukiolewa utakiwi kusikiliza nyimbo za kuachika au huzuni mimi au huzuni. Mimi na mume wangu ukitukuta tunacheza nyimbo ya Niko Single na enjoy ni baraa, ninaenda ninaipenda ile nyimbo, yaani utafikiri nimeachika kweli kweli. Uswada, maisha ya mahusiano ni kuna muda hayaaminiki. Hakuna refu lisilokuwa na ncha, lazima kuna mahali lilianzia na kuna mahali liliishia. Tunapongeza kwa kuwa na nyakati nzuri na mahusiano yao walipokuwa pamoja na kutengeneza historia iliyokuja kubadilika kamwe. Mmeshatengeneza familia na familia itabaki kama kumbukumbu. Poleni sana kama mmeachana, ila niliwapenda kweli kweli. Wasema namuonea huruma michango na zawadi za watu, halafu vile harusi ilivyotamba sasa ndo nini sasa jamani, show off zikawa nyingi, mkajikuta nyinyi ndo wa kwanza kufunga ndoa Tanzania. Sasa mmeachana, sasa mtajua hamjui. Wasema China ndio alikopatikana yeye, Konde akaachwa, ananing'inia sasa na yeye pia ameenda kuachwa, akome kabisa. Wasema kwamba ila we dada mtu mzima ovyo, unakumbuka mwaka 2002 nilikuja dukani kwako manywele kino manyanya, ulikuwa hivi hivi. Sasa sijui kwa nini unashoboka na anatukana kweli kweli, anatukana hadi sio vizuri. Wanasema kwamba kwani ameachika au ameacha, hapo ndo sijaelewa. Wanasema kwamba usikubali uchonganishi, haka kabibi kanataka kawavunjie ndoa yenu. Jamani, naomba uwe makini sana na huyu mwanamke. Huyu hapa sema kwamba kwa hiyo dada yetu ndo ndoa imeishia hapo au kuna nini kinaendelea jamani kati yao? Mbona sielewi jamani mimi. Ila kama wameachana, acha waachane tu, maisha yaendelee kama kawaida. Basi kwamba imefika, zimetimia, za mwizi zimetimia. Sasa ni zamu ya watu wengine pia kuenjoy penzi la Wolper pamoja na Kusah. Wanasema kwamba wameachana au kila mmoja ana mambo yake sasa hivi. Jamani, mimi sio mwongeaji sana ukikomenta hapo chini sana, lakini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe bado kama kingine unagusa mara moja, maana kama unakuja kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo ja akibest kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.